Tuendelee na tamthilia yetu kali kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, moja kati ya tamthilia ambayo tukwenda kuisubiria. Basi leo kama Soribit na Dr. TV tumekwenda kuiachia siku ya leo. Yaani ni tamthilia ya moto moto kabisa, tamthilia hata haijapoa imeingia mjini bwana. Tuliishia tu pale ambapo tulimuona mtu mzima Mzee Marwa aliweza kumtamkia maneno magumu mtoto wake ambaye anaitwa Kendi, maneno ya rana, kusema kwamba kuanzia leo asinijue. Basi leo tunakwenda kuendelea na kipande kipya kabisa ambacho kimetoka siku ya leo, siku tulivu kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kibali cha kuweza kuiona. Basi tuendelee kuenjoy na dunia takatifu kabisa hii hapa. Bana, sasa hapa naambia wewe sasa Mzee Marwa baada ya kuondoka sasa kutoa maneno yake magumu, Mama Kevi anageuka, anamwambia mwanangu Kevi, naomba ongee na babako. Mimi siwezi nikavumilia mtoto wangu akaishi maisha ya taabu. Babako mbona kama amemkataa mtoto wetu, naomba uongee na babako aweze kumsamehe mdogo wako. Kevi akasema mama usijali, basi tajaribu kuongea naye. Mama Kevi usingizi hauji, analia usiku kucha. Anza katika kulia, mzee Marwa anaamka kitandani. Anasema kwamba mke wangu mbona anaamka kitandani, shida nini? Anasema mimi mtoto wangu ameondoka, sijui amekula nini, sijui anateseka au hateseki huko aliko. Ikabidi Mzee Marwa ni katili hatari, yaani sio katili, lakini pia bila, yani huu ndo msimamo wa mtu mwanaume asili, yani mwanaume kabisa ambaye umekamilika, inatakiwa na msimamo kama huu. Mzee Marwa akamwambia hapana, yule nimeshakwambia ameshaondoka na mpenzi wake kama Kevin anavyosema. Kwa hiyo ameshakuwa mtu mzima, sisi wametudharau, mimi naendelea kulala. Sasa ikabidi Makevi aseme kwa hiyo unaendelea kulala mume wangu, afu mtoto hujui aliko. Akasema mimi naendelea kulala tena, angalia ninavyojigeuza kwenye kitanda, naendelea kuenjoy tu maisha mazuri. Yes, ameamua kuondoka, lote limkute. Huku Makevi anaendelea kulia, hana amani. Lakini huku katika nyumba ya kina Kevi, taharuki na sadness situation. Hii lugha ya Kiingereza, lugha ya Kinyakyusa ni kwamba yani kwa lugha ya rasmi kabisa nakwambia yani ni taharuki. Yani katika nyumba ya kina Kevi hali ya simanzi, hali ya huzuni imezidi kutawala. Hapa tunamwona Kevi naye usiku wa rari amelala nje, anapiga tu upepo nje, yani mawazo magumu. Mwanadada Loveness akamfuata akamwambia Kevi, shida nini? Mbona kuanzia saa 5 ya usiku mpaka saa 9 upo bado nje? Ikabidi Kevi aseme naomba uniache Loveness, nitulie tu peke yangu, maana nahisi upweke mkubwa sana. Basi mwanadada Loveness akabidi kumwacha. Lakini huku tunaonyeshwa kwa familia ambayo imepata mali kupitia utapeli, yani familia ya kina Davis pamoja na madada ya Loveness wanaendelea kupendana. Sasa kumbe mwanadada anafuatilia talaka, yani anafuatilia official talaka kabisa, kuweza kuachana na mtu mzima ambaye anaitwa Kevin ili aweze kuolewa na huyu mama anaitwa Dennis. Kumbe Dennis ana mpenzi mwingine, lakini anamficha mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Mwanadada Loveness hajui chochote kile, ingawa mapenzi yamezidi kuwa matamu, yamezidi kubamba. Yani nikisema kubamba najua kubamba kweli kweli, yani mapenzi yamezidi kunoga. Hasa hapa tunaoneshwa kabisa mwanadada huyu hapa ambaye anaitwa Loveness, baada sasa ya kuingia ndani kwenda kulala, anakuta sehemu ambayo Kevin alikuwa analala, Kevin hayupo. Ikabidi aanze kupiga simu kumtafuta Kevin. Amtafute simu kupitia simu anampigia Kevin hapatikani. Basi ikabidi mwanadada aanze kutembeza picha ya Kevin kusema kwamba pengine manyambuda amemkamata. Yaani nikisema manyambuda ni wale watu ambao wanakamata watu, yani watu wasiojulikana, pengine wameweza kumteka Kevin. Hasa kuzungusha picha mtaa mzima, watu hawamfahamu Kevin kwa sababu ya ugeni. Lakini mwanadada mpaka akachoka, amezunguka maduka yote, mwanadada ampati Kevin. Huku mwanamama ambaye anaitwa Mama Kevin anamtafuta pia Kevin lakini ampati. Anamtafuta Loveness lakini pia ampati. Loveness kumbe huko yupo kumtafuta Kevin, na Kevin hatuelewi mpaka sasa yupo wapi. Yaani ni swali kizungumkuti ambacho kinazidi kuzunguka kwa sababu toka usiku wa jana Kevin hajaonekana. Lakini huku tunaoneshwa kabisa katika ofisi ya kina Tina na babake Tina pia. Mwanadada Tina na kuingia katika ofisi ya babake, tunaona babake anasema kwamba kuanzia sasa basi nataka mali zote ziwe chini yako. Kuanzia sasa sina haja ya kumwajiri mkurugenzi katika kampuni hii, wewe ndio utakuwa mkurugenzi. Mwanadada akamjibu shiti babake, akamwambia baba, mimi sitaki kuwa mkurugenzi kwa sababu sina experience yoyote wala sina ujuzi wowote ule wa kuongoza kampuni, sitaki kuwa mkurugenzi. Babake anamwambia hivi, utakuwa, utaki usitaki, lazima utakuwa. Ikabidi mwanadada amjibu babake jibu moja baya sana ambalo hata mimi nikajisikia vibaya. Akamwambia baba, umezidisha sana udikteta, naomba uniache. Ikabidi mwanadada aondoke. Jamaa baba yake Tina ikabidi aseme, unaniambia mimi dikteta?
Kwa hiyo unaniambia mimi dikteta? Mbona majibu magumu sana. Mwanadada Tina ikabidi aondoke, aseme naomba uachane na mimi, naomba uachane na mimi we mzee. Ikabidi aondoke. Shida ni nini? Hatujui mpaka sasa. Huku Kevin tunamuona anazunguka katika maeneo ya barabarani hivi kama kuna sehemu anaenda. Je, Kevin anakwenda wapi? Na Kevin atakutana na nani huko anakokwenda? Hapa ndo kizungumkuti ambacho kimekwenda kuishia katika episode hii tamu kabisa. Kevin anakwenda wapi? Na Kevin mpaka sasa anatafutwa. Kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.